E bwana e, Harmonize ampatia saluti Diamond Platnumz baada ya kuwasili Zanzibar na magari yake yote. Sasa Harmonize anajiuliza, je, magari hayo yamefikaje huko Zanzibar? Je, yamepaa au yamevuka kwenye maji? Mimi mwenyewe kwa upande wangu naweza kusema kuwa Diamond Platnumz yupo serious sana na career yake ya muziki na anapambana sana kuikuza brand yake, kwa sababu kitu alichokifanya sio kitu cha kawaida. Wasanii wengi sana wamepigwa na butwaa akiwemo Nandy, na najua moja kwa moja bwana Diamond Platnumz katumia fedha nyingi sana mpaka kuhakikisha kuwa magari hayo yanafika huko Zanzibar katika tamasha la tuzo za Trace Music Awards. Hebu acha tumsikilize Harmonize kidogo.
Good morning, with my dogs. What's up? Just feel like I gotta go to the beach right now, like it's 6 a.m. Hiyo ndio njia ya kwenda kule beach.
Hapana. Hapa tunataka tugeuke hivi kwa sababu pale wameziba.
Beach. I wanna go to the beach. Wow, beautiful car. Eh, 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 eh. Yes, we got I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna osibala basibada gote. What is it? Sijakaja bounce hapa ikawa ni vita ya mabouncer. Siko bouncer.
Niambie kwenye sehemu ya comment unampa asilimia ngapi bwana Diamond Platnumz kwa hichi alichokifanya. Mimi naitwa Dennis Jenson. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu.